Na kwamba lijielekeze kwenye sera na lisiwe linalohitajia takwimu za papo kwa papo. Vinginevyo utakuwa umelifuta swali lako wewe mwenyewe. Muulizaji swali wetu wa kwanza kwa kifupi ni Mheshimiwa Alan Kiula.
Nashukuru Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali la kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa kumekuwa na malalamiko katika maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao karibu unafanyika, wapo watu ambao wana hofu ya kukosa haki zao za msingi za kupiga kura au kupigiwa kura. Je, ni nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kiula kama ifuatavyo. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tarehe 24 mwezi huu wa 11 kutakuwa na uchaguzi kwenye ngazi ya serikali za mitaa. Uchaguzi huu ulisharatibiwa na uratibu wake ulianza kutoka kwenye kutengeneza kanuni za uchaguzi wenyewe, lakini pia kulikuwa na maandalizi ya kujiandikisha, kuchukua fomu, kurudisha na muda umeshapita. Kinachongojwa sasa ni tarehe 17 kuanza kampeni za wale wagombea ili kila mmoja akaeleze nia na namna atakavyoweza kushirikiana na wananchi katika kuongoza kwenye nafasi aliyoiomba. Baada ya hapo sasa tarehe 24 Watanzania wote watatumia fursa yao na demokrasia yao kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka. Sasa kwa utaratibu huu ambao pia unaongozwa na sheria, kanuni na taratibu, tunaamini kila mmoja atapata haki yake ya msingi. Muhimu ni kuzingatia hizo kanuni, sheria na taratibu ili uweze kukamilisha azima yako ya kumchagua kiongozi ambaye unamtaka kwenye eneo ambalo ulipo, mahali ambapo ulipo, kama ni kitongoji au kijiji. Na nitoe wito kwa Watanzania kutumia fursa hii. Kwanza, kipindi ambacho kinakuja watu waende kusikiliza sera za wagombea hao na nia thabiti ya kuwaletea maendeleo kwenye maeneo yao, na kila Mtanzania apate nafasi ya kumchagua kiongozi ambaye anamtaka. Kwa hiyo kwa utaratibu huu na kwa namna ambavyo Mheshimiwa mbunge amekuwa na hofu hiyo, kwa kila mmoja atapata haki yake, kwa sababu maelekezo yote yako sahihi na kila mmoja sasa ni fursa yake yeye mwenyewe kwenda kufanya maamuzi ya kumchagua kiongozi. Asante sana Mheshimiwa Spika.